Mkufunzi wa lugha ya Kireno kwenye kituo cha mafunzo ya lugha za Kireno za kigeni hapa Nampula, Msumbiji. Tunafurahishwa sana na chaguo lako ulilolifanya la kujifunza lugha za kigeni, hasa lugha ya Kireno. Je, ipo faida yoyote katika kujifunza lugha mpya? Ndiyo, zipo faida nyingi. Kireno ni lugha inayozungumzwa na watu wengi ulimwenguni, kama vile Afrika na Ulaya na baadhi ya nchi zingine Marekani. Kwa sababu hiyo, ipo faida nyingi sana kufahamu lugha ya Kireno kwa sababu inasaidia maisha yako na maisha yako yanakuwa bora zaidi. Kwa mfano, ukijua lugha ya Kireno utakuwa na uwezo wa kuendesha biashara zako ndani na nje ya nchi ambazo wanaongea Kireno. Utafanya utalii na vile vile utakuwa na marafiki wengi duniani. Kama ulivyosikia kutoka kwenye video yetu ya uzinduzi, kutakuwa na madarasa matatu. La kwanza ni darasa la waanza mwaka, na la pili ni darasa la wenye ufahamu mdogo wa lugha, na la mwisho ambalo ni la tatu ni darasa la watu ambao tayari wana uelewa wa lugha wa kutosha, ila wanataka kufahamu zaidi jinsi ya kuandika. Punde tu utapokea ratiba na siku za masomo. Hata hivyo, leo ninafundisha darasa la waanza mwaka na somo lao la kwanza ni kujitambulisha. Kwa hiyo endelea kutufuatilia kwenye somo la pili ambalo tutaongelea jinsi ya kutambulisha watu wengine kama vile marafiki wetu, ndugu zetu na vile vile na majirani au watu kadhalika. Agora, hoje vamos falar de apresentação. Como devem saber, nós, quando queremos fazer uma apresentação na língua portuguesa, precisamos de dominar quatro verbos principais. Nilikuwa nasema kwamba tukitaka kujifunza lugha ya kigeni tuna uhitaji wa kufahamu verb nne ambazo ni za muhimu sana. O primeiro verbo é o verbo ter. Moja ni tendo la kuwa. E o segundo verbo é o verbo ser ou estar, tendo kuwa. E o terceiro é o verbo morar. Verbo ya tatu ni tendo la kuishi. E o quarto e último verbo chamar-se, tendo la kusema jina lako, la kujitambulisha. Agora, nós temos aqui alguns exemplos como que nós podemos usar os quatro verbos de modo que formemos as frases que possam nos facilitar a nos apresentar. Hapa tunayo mifano tofauti tofauti ambayo inaturahisisha jinsi gani tunavyoweza kutumia hizo tendo nne huku tukijitambulisha. Kwa mfano, tunaanza kwanza kwa salamu. Bom dia. Bom dia. Bom dia ambayo ni habari za asubuhi. Mara kwa mara bom dia huwa inatumiwa kuanzia saa ambazo ni za mwanzoni wa siku hadi saa 11 za jioni na dakika 59 tunakuwa tunatumia bom dia, hasa kwa Wareno ambao ni wenye lugha. Lakini hapa Msumbiji na nchi zingine ambazo ni za Afrika wanaoongea Kireno, hiyo bom dia inaishia tu kwa saa 5:55 na 9. Kwa hiyo tukiingia saa 6 tunaingia boa tarde, boa tarde ambayo ni habari za jioni. Na habari za usiku ambazo zinaanza saa 12 ya jioni tunasema boa noite, boa noite. Lakini tafadhali tunapaswa tuelewe kwamba boa noite mara kwa mara ni kitendo cha kutakia watu usiku mwema. Kwa hiyo ukiwa kwa mfano Ulaya, hasa hasa kama vile nchi Portugal, mara kwa mara wao wanatumia hilo neno sio kama salamu, bali ni kutakia mtu usiku mwema. Na mara kwa mara hata usiku wanaweza kukusalimia boa tarde, usishangae. Wanaweza kusalimia boa tarde ambayo sisi tuliona ni habari za jioni. Alafu mkiongea, kwa sababu ni usiku mnaongea, mnaweza kuwa kwenye matumizi mnakula, baadaye wanatumia boa noite kama salamu ya kuachana, yaani kama kukutakia usiku mwema. Lakini hapa Msumbiji na nchi zingine bado boa noite huwa inatumika kama salamu za usiku. Yaani tumesema bom dia, habari za asubuhi, boa tarde, habari za jioni, na boa noite, habari za usiku. Kwa mfano, ninaweza kusema bom dia senhor João, habari za asubuhi ndugu John. John ni João, João. Lakini naweza kusema pia boa tarde, boa tarde senhora Julienne, habari za jioni dada Julienne. Nimesema bom dia senhor João. Senhor inamaanisha ndugu, baba. Senhora inamaanisha dada, mama. Kwa hiyo bom dia, bom dia, bom dia senhor John, João ambaye ni John. Bom dia senhora Juliette. Boa tarde senhor professor. Habari za jioni mwalimu. Lakini tunaweza kusema pia boa noite pai. Pai, pai ambayo inamaanisha baba. Baba pai, pai. Boa noite pai ambayo inamaanisha habari za usiku baba. Habari za usiku baba. Boa noite pai. Lakini tunaweza kusema pia boa noite mãe. Boa noite mãe ambayo inamaanisha habari za usiku mama. Mãe, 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 pai, mãe. Kwa mfano tunajitambulisha, tunasalimu mtu bom dia senhor João. Eu chamo-me, mimi ninaitwa. Eu chamo-me João, mimi ninaitwa João. Lakini unaweza kusema kwa njia nyingine, meu nome é João, jina langu ni João. Lakini unaweza kusema kwa njia nyingine, eu sou João. Ile verbo ambayo tumesema ser, kuwa, yaani mimi ni João. Tumeona njia tatu: ninaitwa, chamo-me, Chamo-me João. Meu nome, jina langu. Meu nome é João. Jina langu ni João. Na nyingine, eu sou, mimi ni, eu sou João, ambayo tumeona mara tatu ambayo tunaweza kusema. Kwa hiyo tunaweza kusema kwa mfano, bom dia amigo, habari za asubuhi rafiki yangu. Bom dia amigo, bom dia meu amigo. Alafu tunaweza kumuulizia hali, como está? Como está? Ukoje? Como está? Como está? Ukoje? Na anasema eu estou bem, mimi mzima. Eu estou bem. Eu, mimi. Eu, mimi. Tu, wewe. Tu, wewe. Ele, ele, ambayo tutaongelea kwenye somo lingine. Ele, yeye. Ela, yeye kama ni mwanamke. Ele mwanaume, ela mwanamke. Na baadaye nós, nós, sisi. Na baadaye vós, vós, nyie. Eles, eles, wao. Eles, eles, wao, wanaume. Elas, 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 wao, wanawake. Kwa hiyo eu sou João, chamo-me João, meu nome é João. Yote unatumia kwa kujitambulisha. Lakini unaweza kutumia kitu kingine ambacho wanaita personal pronoun. Usitumie, yani kama unavyojua unaweza kusema kwa mfano person inamaanisha, person pronoun inamaanisha kwa mfano mimi, wewe, yeye, sisi, ninyi, wao, ambayo tumeshafasiria kwamba ni eu, eu, tu, tu, ele, ele, ela, ela. Usisahau ela mwanamke, ele mwanaume, na nós, vós, eles, elas. Ninapana mfano, eu sou Ana, mimi ninaitwa Ana. Eu sou moçambicana, mimi ni mwana Msumbiji. Hapo ninasema uraia wangu, mimi ni mwana Msumbiji. Eu sou moçambicana, kwa sababu ni Ana. Angalikuwa ni João ambaye ni mwanaume, atasema eu sou moçambicano. Eu sou moçambicano, yani eu sou moçambicano mwanaume, eu sou moçambicana mwanamke. Tukiwa wengi tunasema nós somos moçambicanos. Nós somos moçambicanos. Sisi ni wana Msumbiji. Nós, nós. Lakini unaweza kusema pia na kazi ambayo unafanya. Licha tu ya kusema uraia wako na jina lako, unasema hata na kazi unayofanya. Kwa mfano, eu sou médico. Eu sou médico. Mimi ni mganga, doctor. Sisi tunaita doctor. Lakini kuna enfermero. Enfermero ambaye ni mganga wa chini, mara kwa mara sisi tunaita infirmier mlugha nyingine. Anasema eu sou enfermeiro. Akiwa mwanamke anasema eu sou enfermeira. Enfermeira. Mwanaume enfermeiro.
Médico, médica. Eu sou médica. Kwa mfano, eu sou Ana, sou moçambicana, sou médica. Mfano mwingine, eu sou Paulo, sou moçambicano, sou médico. Mfano mwingine, eu sou Juliana, sou congolês. Mimi ni mwanaraia wa Kongo. Sou camponês. Eu sou congolês. Eu sou congolês. Meu nome é Paulo. Sou professor. Sou professor. Mimi ni mwalimu. Professor. Eu sou professor. Akiwa mwanamke, eu sou Anabela. Mimi ni Anabela, jina Anabela. Eu sou Anabela. Sou professora. Kama ulivyoona, tunatumia kwa kujitambulisha hasa hasa hizo verb, hizo tendo za kuwa. Kuwa. Kwa mfano, eu sou, mimi ni, mimi niko, mimi ni. Alafu unaweza kusema pia sehemu ambayo unaishi ukitaka kujitambulisha, kama tulivyosema. Tumeshasema mimi ni, na tumesema kazi ambayo tunafanya, tumesema chamo-me, ninaitwa, tumesema jina. Unaweza kusema pia sehemu ambayo unaishi. Eu moro, eu moro, eu moro, eu moro em Angola. Mimi ninaishi Angola. Eu moro em Angola. Lakini mwingine anaweza kusema eu habito na República Democrática do Congo. Mimi ninaishi nchini Kongo. Lakini unaweza kusema pia licha ya kusema wapi unaishi, jina lako, unaweza kusema nini unacho. Kwa mfano, wewe una mke mmoja na watoto. Eu tenho uma esposa.
Mulher.
Eu tenho uma esposa e dois filhos. Mimi nina mke mmoja na watoto wawili. Eu tenho uma esposa e dois filhos. Wakiwa watoto wanawake, unasema eu tenho uma esposa e tenho duas filhas. Wanaume filhos, wanawake filhas. Tenho duas filhas. Eu tenho duas filhas. Akiwa mwanamke anajitambulisha na anasema meu nome é Ana. Sou Ana. Tenho um esposo. Esposo alikuwa esposa mwanamke, mwanaume sasa anakuwa esposo. E tenho cinco filhos. Cinco filhos. Watoto watano. Wakiwa wanawake, cinco filhas. Cinco filhas. Alafu kwa kufunga tu somo letu, tulikuwa nasema kwamba tunaweza kupitia hizo tendo tano kujitambulisha. Tunasema kwa mfano, mimi ni fulani, jina langu, eu sou, unasema jina na baadaye unasema nini unachofanya. Unaweza kusema mimi eu sou Ismael, au unaweza kusema chamo-me Ismael, au unaweza kusema meu nome é Ismael, sou de nacionalidade angolana, mimi ni uraia wa Angola. Eu sou médico, eu sou comerciante, eu sou Jornalista, jornalista ambaye ni mpasha habari, mwanahabari, wanasema wa journalista. Eu sou jornalista, eu sou jornalista. Moro em Maputo, ninaishi Maputo. Yaani hapo watu wanafahamia jina letu, wanajua uraia wetu, wanajua nini tunachofanya na hata sehemu tunayoishi. Kwa hiyo nategemea kwamba eu acredito que a nossa aula de hoje foi produtiva. Ni matumaini yangu kwamba somo la leo mumelielewa. Falamos de apresentar, apresentação. Tumeongelea kuhusu kujitambulisha mtu binafsi, autoapresentação. Dissemos que podemos dizer o nosso nome, podemos dizer a nossa nacionalidade, podemos dizer a nossa profissão, podemos dizer o nosso endereço. Tunaweza kusema kupitia utambulishaji jina letu. Tunaweza kusema kuhusu kazi ambayo tunafanya. Tunaweza kusema kuhusu raia wetu na hata mahali ambapo sisi tunaishi. Por isso mesmo, quero agradecer a todas e a todos que puderam acompanhar a nossa aula de hoje de apresentação, com a promessa de voltar para a próxima oportunidade com uma outra lição, que é apresentar alguém. Asante sana.
Asante sana Mwalimu Ismaili kutoka Nampula kwa jitihada ambazo umefanya kwa kutufundisha jinsi gani ambavyo tunaweza kusalimiana kwenye lugha ya Kireno na kujitambulisha. Kwa kweli kazi ipo, Kireno ni kigumu kabisa. Lakini kama nimekufuata kwa makini, umesema kama mtu akipenda kumsalimia mtu yeyote kwenye lugha ya Kireno, kama vile habari za asubuhi kwenye Kiswahili, Wareno wanasema bom dia. Lakini vile vile umekazia kama unapenda kusalimia mtu kwenye lugha ya Kireno, habari za jioni, Wareno wanasema boa tarde. Na vile vile kama unamtakia kumtakia mtu kama vile kumtakia mtu usiku mwema, Wareno wanasema boa noite. Tumethamini sana kwa jitihada zako ambazo umefanya ili kutukufunza kwa siku ya leo. Tutaendelea kukumbuka na kutazama video kila mara ili tuendelee kunufaika na yale yote ambayo umefundisha, kama vile ambavyo tunaweza kujitambulisha kwa lugha ya Kireno. Kwa kweli umoja ni nguvu. Tukutakia tena maendeleo mazuri kwa somo lifuatalo. Asante.